Shalom, shalom. This is Prophet Moses Richards. Na niko hapa kuongea na mtu mmoja kwa haraka sana. Haleluya. Well, nimegundua kitu kimoja kwa uzoefu wangu mdogo sana wa mambo ya kiroho na namna nilivyotembea na Mungu kwa hiki kipindi. Watu wengi sio kwamba hawaoni udhihirisho wa uwezo wao wa kiroho kwa sababu hawana uwezo, ila kwa sababu hawafanyii kazi kile walichonacho kiroho. Haleluya. Kama una uwezo wa kuombea watu wakapona, utajuaje bila kwenda kuombea watu? Kama una uwezo wa kufungua watu wakaponywa, roho zikatoka, mapepo yakatoka, utafahamu vipi bila kwenda kufanya hivyo? So you need to practice your gift as much as you can. Haleluya. Kwa hiyo the more una practice karama yako, the more utaona inadhihirika na Mungu atakuwa anakuongeza. Haleluya. Mungu huwa hana tabia ya kuadd kitu pale ambapo amesha add alafu hakitumiki. Amen. Kwa hiyo the more una practice karama yako, the more unaendelea kuifanyia kazi, inakuwa. Kwanza utaelewa mafuta yako yalivyo, kwa sababu mnaweza mkaa wote manabii, lakini mafuta yenu yanaoperate tofauti. Au wote mkaitwa mitume, lakini mnaoperate tofauti. Ni kama madaktari, sio kila daktari ni daktari wa malaria, sio kila daktari ni daktari wa mifupa. Hata kwenye mifupa wamegawanyika tofauti. Kwenye mwili kila kiungo kuna specialist wa eneo fulani, macho, meno, figo na kadhalika. Same kwenye anointing. Kwa hiyo the more una practice karama yako, utajua kwamba eneo gani mafuta yako yana nguvu zaidi. Wengine mafuta yao yana nguvu kwenye unabii, wengine mafuta yao yana nguvu kwenye uponyaji, wengine kwenye deliverance, ukombozi. Haleluya, kufungua watu na vitu vingine. Kwa hiyo the more una practice karama yako, ndio zaidi unakuwa kwenye mafuta yako. Niko hapa kumtia moyo mtu mmoja ambaye alikuwa amechoka, anadhani labda hana nguvu za kiroho, hana uwezo wa kuminister ama kufanyia kazi karama. Ninakwambia haihitaji nguvu nyingi za kiroho. Anza kufanyia kazi na Mungu atakuwa anaongeza neema, kwa sababu Mungu anaongeza neema pale ambapo neema ipo. Watu wengi tunakosea kuchambua maandiko. Tunadhani kwamba maandiko yanapozungumza vitu yanagusa juu juu, kwamba Biblia inaposema kwamba mwenye nacho ataongezewa, tunalitumia ile andiko kwenye pesa, lakini kiuhalisia namna ya kiroho ile andiko halijamaanisha kwenye uchumi tu, inamaanisha mambo ya kiroho. Karama uliyokuwa nayo na neema ambayo unatembea nayo, unapoendelea kuifanyia kazi na inafunguka, inakuwa, unaongezewa zaidi. The more utaiacha ilale, ndio hivyo hivyo Mungu pia anaishia hapo. Why? Kwa sababu Mungu anatanua neema yake kulingana na mipaka yako unavyoitanua. Unapoishia na Mungu anasimama pale pale. Haleluya. Ndio maana Nabii Habakuki anasema nitasimama katika nafasi yangu, katika zamu yangu. Haleluya. Kwamba alijua kwamba for God to move he has to move first. Ili Mungu atembee inabidi yeye atembee kwanza. Haleluya. Kwa hiyo position yourself well, lakini namna pekee ya kuweza kukua kwenye karama hiyo ya kwako uliyokuwa nayo, ama unataka kuona udhihirisho wa hali ya juu, practice, ifanyie kazi, practice more, more, fanyia practice zaidi. Jitahidi kuombea watu. Kama unaweza kupata nafasi hata dakika 5 kuongea na watu, kufundisha, unahisi kuna mafuta ya ualimu ndani yako, fundisha. Unahisi kuna mafuta ya unabii, ona, ona, see in the spirit, fungua macho yako. Huhitaji kuwa mtu wa tofauti sana kuona. Haleluya. Ila tu make sure unatembea na Roho Mtakatifu vizuri, maisha yako ya kusoma maneno yako vizuri, na kwa kadri Mungu anavyokuongoza funga. Usifunge kwa hisia, utaona matokeo. Funga kwa kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza ufunge. Haleluya. Na utaona mkono wa Mungu kwenye maisha yako kwa viwango vya juu sana sana. Kikubwa, namna pekee ya kukua kiroho, tendea kazi kile ambacho umeshakipokea. Hakuna kipya kinakuja. Kile ambacho unacho kitendee kazi, kifanyie kazi. Unavyozidi kukifanyia kazi kinaongezeka zaidi. Haleluya. Nitakupa mfano mmoja. Siku moja nilikuwa nina emergency. Nilipigiwa simu na mgonjwa mmoja alikuwa anaumwa sana. Haleluya. Na binafsi nilikuwa nadhani labda ninahitaji maandalizi makubwa sana ama vipi. Sikujua kwamba yule mtu Mungu amemleta ili mimi nimkomboe. Haleluya. Siku moja huko nyuma Nika take courage, nikamwambia Mungu, nikamwambia mjibu tu yule mtu kwamba kesho I will call you muda fulani, nitakupigia muda fulani kesho. Na kesho akawa tayari ule muda. Na niliamka asubuhi nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unitumie kumfungua huyu mtu kwa sababu kesi yake ni mzigo, imeniumiza mimi pia. Anapitia hali ngumu, anaumia. Anapitia vitu vingi vinamuumiza. Haleluya. Nikamwambia Mungu, basi naomba nitumie nimfungue huyu mtu. Na kweli Mungu alinitumia kumfungua yule mtu. Sikuwa naye one on one, ilikuwa ni kwenye simu. Yeye yuko nchi nyingine, yuko taifa lingine. Just imagine, yuko taifa lingine kabisa, bara tofauti. Nikamwombea na alifunguliwa kupitia simu, kupitia simu. Nguvu ya Mungu ikamgusa, na nikamwambia fanyia kazi huo uponyaji. Alikuwa hawezi hata kuinama. Nikamwambia fanya, inama sasa hivi kabla sijakata simu, ilikuwa ni video call. Akainama. You see, that's how God moves. Usichokipractice, usichokifanyia kazi kinalala ndani yako. Unakuwa ni kama sleeping giant wanaita. Mtu mwenye nguvu lakini ambaye hajui nguvu yake, amelala. Haleluya. Kwa hiyo ninakutia moyo siku ya leo kijana ambaye una wito wa Mungu ndani yako, una karama ambayo pengine labda haiko chini ya uongozi mzuri, kuwa encouraged kupata platform ya kuweza kuifanyia kazi. Haleluya. Niko hapa kukutia nguvu kwamba you can do it. Unaweza kuifanyia kazi, unaweza kupractice na hiyo karama ikadhihirika na kuwa kubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Endelea kutufuatilia na endelea kucomment hapa chini. Tafadhali usiache kusubscribe video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, channel yetu ikue, lakini pia share na watu wengi na like video hii iweze kwenda mbali zaidi na kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Haleluya. Comment hapa chini, nitakuwa nikisoma comments na kuangalia ufahamu wa watu kiroho umekaaje kuhusu jambo hili. Je, umeelewa Mungu alichozungumza kwenye hii video? Na kama umeelewa, ninakuomba fanyia kazi. Haleluya. Toka umeokoka, Mungu hajakupa hizo karama na huo uwezo ndani yako ambao utauacha ukae tu hivyo hivyo urudi nao mbinguni. Hapana, unapaswa kupractice. Unapaswa kufanyia kazi, na the more unafanyia kazi, the more utaona neema inaongezeka, unakuwa kiroho. Haleluya. Unasoma sana neno, unaomba sana, unafunga sana. It is time to practice. Usichokifanyia kazi hakiwezi kudhihirika ndani yako. Hawa mawaziri, wasanii wakubwa, kila mtu alipata majira fulani, alipata nafasi ya kujaribu kile kitu. Nilivyojaribu kikaweka out, kikakubali. Nilivyokubali akajua sehemu yake ni ipi, akakaa hapo vizuri. Same to you too. Kama nilivyosema mwanzo, tunaweza tukawa manabii wote, lakini kila mtu anatembea kwenye mafuta ya tofauti. Alivyotembea Musa sio alivyotembea Elia. Wote ni manabii na wote ni manabii wakuu wa ofisi moja, lakini kuna namna ambayo Mungu amemuita kila mmoja kutembea kwa namna yake tofauti kwenye kizazi alichoitiwa. Tukihubiri wote kitu kimoja, tukitembea wote kwa namna moja, kutakuwa hakuna kitu kipya kwenye hiki kizazi na itakuwa meaningless, meaningless. Mungu anapenda vitu vya tofauti. Mungu hajawahi kuishiwa. Mungu ana testi za tofauti. Kwa hiyo hizi title prophet, apostles zisikuchanganye. Wewe pia ambaye unanitazama, una karama kubwa ya kiroho ambayo Mungu anataka kuidhihirisha. Na anaidhihirisha vipi bila wewe kumpa nafasi ya kutendea kazi kile ambacho ameshakupa tayari? Haleluya. Kuifanyia kazi kile ambacho Mungu ameshakupa, ameweka ndani yako. Amen. Fanyia kazi na utaona mkono wa Mungu ukikuinua kuanzia hapo ulipo. Unaofanyia kazi neema ndio inakuwa. Utagundua kwamba mafuta yangu yana nguvu kwenye kuombea watu wakapona, watu wakafunguliwa, labda watu kuconceive, wajawazito nikiombea wanapokea ujauzito, watu wasiokuwa na ujauzito ambao wana shida ya tumbo nikiombea wanapokea ujauzito, watu walemavu nikiombea wanatembea, watu ambao wanaumwa wanapona, watu ambao wana pepo wanakombolewa. Utajua mafuta yako yana nguvu eneo gani. Na baada ya kujua, kuanzia hapo Mungu ataona umeshakuwa aware. Kwa hiyo ataongeza zaidi ile neema kwenye maisha yako, na utaendelea kukua zaidi kwenye hiyo neema na kuimarika na kuwa msaada mkubwa kwenye mwili wa Kristo. Haleluya. God bless you. Ninakuombea Mungu aendelee kukuongoza na kukuimarisha zaidi. Haleluya. Mimi ninakupenda. This is Prophet Moses Richards. Subscribe, share na wengi wapendao na like. Comment hapa chini nitakuwa nikisoma na naendelea kuwaombea. I love you so much.
And shalom.